Naomba niweze kuwakaribisha rasmi katika sherehe au hafla fupi ya mahafali ya 17 ya Chuo cha Utalii, na naomba kwa pamoja tuweze kupiga makofi na shangwe za nguvu kabisa kufikia chuo hiki.
Kutokana na mahitaji ya kuboresha huduma na kukua kwa sekta ya utalii nchini, mwaka 2003 Taasisi ya Mafunzo ya Hoteli na Utalii ilibadilishwa kupitia sheria ya Bunge nambari 30 ya mwaka 1997 kuwa wakala wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Dira ikiwa ni kuwa kituo bora Afrika katika kutoa mafunzo bora katika fani ya hoteli na utalii. Wakala wa Chuo cha Taifa cha Utalii kwa sasa una kampas tatu, yaani kampasi ya Bustani ambapo ndio makao makuu ya chuo hapa tulipo, lakini tuna kampasi yetu ambayo iko hapa hapa Dar es Salaam inayoitwa Temeke, na pia tuna kampasi yetu ya tatu iliyoko mkoa wa Arusha, kampasi ya Arusha.
Mahitaji ya utalii yamekuwa yakiongezeka kila mwaka kutokana na mabadiliko yanayotokana na vitu vingi, lakini ningependa kutambua sana kazi kubwa ambayo Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya sasa ya kuboresha sera, lakini pia nguvu kubwa ya kutangaza utalii, ambao leo tumeona hata wanafunzi nao wameingia kwenye hiyo kazi ambayo inafanyika. Hongereni wanafunzi, wizara na kila mmoja ambaye anaendelea kukuza sekta hii. Lakini ukuaji huu lazima uendane sambamba na upatikanaji wa qualified and competent nguvu kazi ya kuweza kutoa watumishi wenye sifa na uwezo katika maeneo ya ukarimu na utalii.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wahitimu 144 ambao leo wanamaliza safari yao katika chuo chetu cha utalii. Hongereni sana. Sekta ya utalii nchini ni moja ya sekta muhimu sana ambazo serikali imeweka kipaumbele katika kukuza uchumi. Ni sekta inayokuwa sana kwa kasi hapa nchini na duniani. Sekta hii imekuwa kwa muda mrefu sasa ikiongoza katika nafasi za ajira, mapato ya fedha za kigeni na fedha za ndani. Kwa ambao hawafahamu, sekta ya utalii nchini inachangia asilimia 25 ya fedha za kigeni za nchi yetu, lakini pia inachangia asilimia 17.5 ya GDP. Kwa ni sekta muhimu sana ambayo wizara na serikali imewekwa katika wizara za kipaumbele. Sekta hii inachangia ajira za takriban watu milioni 1 katika nchi yetu. Aidha, sekta hii ya utalii ni sekta ambayo tunaamini miaka michache ijayo itakuwa tegemeo kubwa katika uchumi wa nchi. Kuchangamka kwa sekta ya utalii kunachangamsha biashara nchini, kunachangamsha wakulima nchini, kunachangamsha biashara ya magari. Kwa trickle down effect ya booming ya tourism inamgusa kila mmoja katika level yake kule chini. Wakati wa high season ukienda Zanzibar, kila mtu anatamani kuona watalii wapo, kwa sababu matumizi ya watalii yanamgusa mpaka mama ntilie chini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, muda mfupi ujao nitamkaribisha mkuu wa idara wa campus ya Bustani na campus managers wa campus za Temeke na Arusha ili kuwaleta mbele wanafunzi waliofuzu mafunzo yao ya stashahada na stashahada ili uweze kuwatunuku stashahada na stashahada zao.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa ngazi ya stashahada katika fani ya ukarimu, yani Technician Certificate in Hospitality Operation. Nawaleta mbele yako ili uweze kuwatunuku astashahada zao.
Udahili wa matukio ni ndoto ya mafanikio yangu. NCT for
Mbele yako ni wahitimu wa ngazi ya stashahada katika fani ya mapokezi, Technician Certificate in Front Office Operations, na waleta kwako ili uweze kuwatunuku astashahada zao.
Katika fani ya usafirishaji na utalii, Ordinary Diploma in Travel and Tourism. Nawaleta kwako ili uweze kuwatunuku.
Wizara ya Maliasili na Utalii, Chuo cha Taifa cha Utalii, tunakualika, ungana naye Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, twende tukatalii, tukautangaze utalii wa ndani. Ukarimu